Mswahili.
Hayati nilikuwa sijakuelewa. Muhogo wa jang'ombe ndaulamba mwiko. Niko Jang'ombe nala muhogo.
Muhogo wa jang'ombe sijauramba mwiko.
Kuna waporaji.
Eh.
Kwa hiyo mkienda huku pia nijiandae.
Ah, ujiandae vizuri.
Eh?
Eh.
Yaani sasa hivi huku ukisahau kitu chako unaletewa, unatafuta, unarejeshewa.
Unakunywa pombe gani?
Kila kitu natumia kasoro sumu tu.
Kila
Ndio, ndio,
lakini wanaogonga hivyo vitu ndio hao ambao wakiingia kitaa, baba tunakoma.
ndio.
Hapa ndipo mahali pekee ninapomkumbuka marehemu. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Unjo uloibwa walai, unjo huo ndio wenyewe. Baridi. Ah! Hayati nilikuwa sijakuelewa. Muhogo wa jang'ombe ndaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Niko Jang'ombe nala muhogo.
Muhogo wa jang'ombe sijauramba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungaliko.
Bikidude aliuimba huu marehemu. Muhogo wa jang'ombe utaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Huku ndio kwenu nyumbani kwenye asili yangu. Nimekuja kula muhogo wa jang'ombe, niko Jang'ombe kwenyewe kabisa. Makuta wazee hapa nimewauliza sifa za muhogo wa jang'ombe, wameniambia muhogo wa jang'ombe mtamu na wa jang'ombe wenyewe watamu. Hasijaelewa upande huo, lakini mimi nimekuja Jang'ombe kwetu huku Uswahilini kabisa, mara ambapo naenda kuangalia maisha ya wakazi wa Jang'ombe, kula yao, mitindo yao, maisha yao, ustaarabu wao na mengi mazuri yanayopatikana huku kwetu Jang'ombe, Zanzibari. Mimi ninatamba, ili ni moja kati ya genge maarufu tu, na hizi ndio kipande ambacho jioni huuzwa miogo kwa wingi sana. Sijui nini kilimsibu Bikidude kuzungumzia muogo huu, lakini kwa mimi niliyouonja ni muogo baridi sana na si mchungu. Sifa yake wenyewe wanakwambia maji kijiko, moto makaratasi, umekuiva tui tu, tena lile bubu, wala sio la pili. Muogo huu utakuwa umeisha na utakuwa umefaa kwa ajili ya kuliwa. Mengi yatapatikana huku kwetu sisi, mara ambapo maisha yetu watoka jasho na wavuja jasho yanapatikana. Tunaenda kuyaona maisha ya sisi huku kwetu yakiwa tofauti sana na nyinyi huko kwenu, lakini haya ndio maisha yetu, tuacheni kama tulivyo. Naenda zangu huku na kunayo maisha ya Waswahili wenzangu.
Naenda kuyaona, naenda kujidai, naenda kuenjoy na wao, naenda kufahamu mengi sana, nikiwa tayari nishauonja muhogo wa Jang'ombe. Unataka kuambatana na mimi kuyajua maisha ya Waswahili wa huku Jang'ombe? Karibu kwetu. Eh bana, njoo ustazi wangu. Njoo bwana. Kati hapa. Achana na wauni hao. Eh bwana, naongea na bwana nani?
Suleiman Ayubu Ahmadi.
Sauti kidogo.
Suleiman Ayubu Ahmadi.
Mzaliwa?
Mzaliwa.
Vyema kabisa.
Vyema kabisa.
Una miaka mingapi katika eneo hili?
Aru kama 35.
Kama 35.
Yeah.
Bikidude kawimba muhogo.
Kawimba huu sana tu.
Eh? Unalimwa baba?
Hapa hapa.
Jang'ombe baba?
Miwani. Nje kidogo ya Jang'ombe. Nje kidogo tu.
Ila Jang'ombe hapa ndio unapouziwa.
Jang'ombe hapa ndo unapouza.
Maarufu sana hapa.
Maarufu sana.
Kwa nini Bikidude kawimba unadhani?
Kawimba kwa sababu una ladha ya peke yake.
Eh?
Una ladha peke yake tofauti na mihogo mingine.
Na mimi nimeuonja wa baridi.
Sana sana.
Eh? Sifa yake nyingine nini?
Sifa yake nyingine ni kwamba sio mchungu. Unawiva tui tu mara moja.
Muogo tayari.
Muhogo tayari.
Maisha ya Jang'ombe uko hapa miaka 30.
Naam. Ndio.
Maisha katika dunia yote kuna kizazi cha waliozaliwa kwa wene nacho na kizazi cha waliozaliwa kwa sisi ambao tunaendelea kutafuta tulete ukombozi kwa familia yetu.
Ndio.
Na Jang'ombe iko hivyo.
Ndio.
Mimi naenda kutembea huko bondeni nikipata sifa nyingi sana huko ndani, kuna maisha haswa ya sisi wavuja jasho.
Okay. Sana sana.
Kitu ambacho kipendi Jang'ombe ni nini?
Ki?
Kitu ambacho ukipendi hasa Jang'ombe kutoka kwa vijana labda na mazingira mengine,
Kitu ulicho mazingira ya hawa wavutavuta nini tu. Wanywaji kidogo.
wanywaji wa pombe
Sifa mbaya. Kwa Jang'ombe wananikwaza kidogo sababu baadaye wanaingia ingia kupora pora, si unajua?
wanakukwaza hawa. Hakuna waporaji
Wapo.
wavutaji pia madawa kulevya wapo.
Wavutaji wapo.
Kwa hiyo mkienda huku pia nijiandae,
Ujiandae vizuri.
naweza kawa kutokea huku. Lakini mimi naenda kuwatembelea watu kwao na ni kwetu.
Ndio, ndio.
Mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye maisha ya kawaida sana, na moja kati ya vitu ambavyo sivipendi ni hivi ambavyo ninavyovizungumzia: ulevi usiokuwa na sababu, wizi kupindukia, uvutaji wa madawa kulevya.
Sawa. Sawa.
Kitu gani kingine ambacho kinapatikana Jang'ombe wewe kinakufurahisha, achilia mbali vinavyokukera?
Vitu vinavyonifurahisha ni kwamba baadhi ya watu wengine ni wastaarabu kusema kweli. Kwa hiyo kwa muda wa kutembea kama mchana nini inakuwa hakuna vikwazo vyovyote, lakini kuanzia usiku unaweza kukumbana na matatizo madogo madogo.
Ya uporaji poraji, tupe na nini, weka chini tugaie na vitu huu ni wa kizamani kabisa.
Weka chini. Lakini sio kwamba ni wakazi wa hapa, hawa wanatoka toka nchi sehemu mbalimbali, wanafikia tu hapa, yani wanakuja kufanya uhalifu alafu wanapotea.
Wanakuja kufanya uhalifu tu maeneo yale. Zamani kule bara bwana, walikuwa na utaratibu wa kuweka wale walinzi shirikishi wakiwaita sungusungu. Huku Jang'ombe ipo hiyo?
Ipo hiyo, lakini sasa hawawezi shughuli hizo sababu hawapati malipo.
Kwa nini?
Shughuli bure.
Yale yale kama bara, mtu analinda, watu kuchangia hawachangii.
Hawachangii, ndio kama hivyo.
Bwana, mimi nimefurahi sana bwana, na nimesikia raha leo kuja katika eneo linalouzwa muogo alioimba bibi yangu marehemu Bi Kidude, na nimeambiwa eneo hili unauza muogo sana jioni, unapatikana kwa wingi na sio eneo lingine tena zaidi ya Jang'ombe.
Okay. Ndio. Sana jioni kwa wingi sana. Sio eneo jingine zaidi ya hili hapa, eneo hili hapa.
Zao gani lingine linauzwa Jang'ombe nje ya muogo?
Nje ya muhogo ndo kama hivyo, matunda, ndizi, yanapatikana kwa wingi sana.
Yanapatikana kwa wingi sana. Eh? Barabara. Mimi nikushukuru bwana.
Barabara kabisa.
Asante sana. Bwana nani wewe niambie?
Suleiman Ayubu Ahmadi.
Bwana huyu ni Sulemani Ayubu Amadi, mkazi wa Jang'ombe hapa, ndio nyumbani, na hili ni moja kati ya magoli ya rafiki zake ambao wako hapa. Mimi naingia zangu Jang'ombe, naenda zangu kujidai. Huku ndio kwetu nyumbani, mahala ambapo asili yangu mimi inapatikana. Nikienda kufanya mambo mengi sana kwa wakati huu hapa, kukuonyesha maisha ya kwetu, tukijitamba vyema kabisa na ndugu zangu Wazanzibari. Na mimi ni kwetu vile vile, nasikia raha. Karibu kwetu. Haya, salamu alaykum wangwana. Upacha ng'ombe utaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungali. Salamu alaikum. Naam, salamu alaikum sheikh.
Wabarakatuh. Hali yako mtaalamu?
Kheri bwana. Naam, bwana nani naongea naye?
Alhamdulillah. Bana, naitwa Edi Mbea. Edi Mbea.
Edi Mbea, mkazi wa Jang'ombe.
Ya. Ya.
Vyema kabisa. Kwa muda gani?
Kabisa kabisa. Miaka mingi kidogo.
Miaka mingi.
Yeah.
Sasa kwa nini unafikiri vijana wa sasa hawataki kujishughulisha kupata riziki ya halali, lakini wao wanafikiri njia hiyo ni sahihi? Wanakwama wapi tofauti na nyinyi vijana wa zamani kidogo?
Wanataka shortcut, wanatafuta wepesi kidogo.
Sasa sisi mbona tumetoka jasho eti she? Sisi mbona tumetoka jasho ujana wetu mpaka sasa hivi tunaenda mbio mbio, wao wanataka ulaini tu. Kwa nini? Nini kinakosekana?
Kwanza kwa jina mimi naitwa Kibwana Mohamed Mnemwa.
Naam bwana.
Mimi nasema tatizo la vijana, kwanza kuna mambo ya kuiga. Mambo ya kuiga ambayo wao, kuna vitu ni entertainment, ni movie, wao wanachukulia kama ni reality.
Aha. Ukienda kuangalia filamu kule Rambo Kapola,
Akiangalia filamu anachukulia kama ndo kweli. Na wanakuja kufanya mitaani.
wanakuja kuyaishi mtaani.
Na pengine wale wanafanya filamu wanakusudia kama kukataza lile jambo, lakini wao ndo wanakuja wanafanya.
Mafundisho.
Alafu issue ya kufanya kazi inabidi uchukue kama zaidi ya nusu siku upo kazini. Wengine hawaiwezi ile. Anataka aende arudi akae maskani acheze keramu, draft, pool. Sasa ile kutoka kwenda kazini kuanzia saa 1 mpaka kurudi saa 10, kama hujazoea basi unajisikia shida sana.
Sasa hili ni tatizo la malezi ama ni tatizo la kijana tu mwenyewe?
Lake mwenyewe hilo. Kwa sababu malezi anakuwa ameanza kulelewa na kwenda shule. Ile kwenda shule ni kuanza mazoea ya kutumia muda wa kwenda shule au kwenda skuli, ni kuanza kuzoea kupata muda wa kwenda kazini. Na ile discipline inatakiwa kule skuli ndio unaanza kuzoeshwa na kazini itakuwa hivyo hivyo. Na zile kazi unaotumwa na mwalimu ufanye ndio unaanza kuwa na mazoea. Ukija kuwepo kazini kwako kuajiriwa, kuna mambo yatafanana na haya utayafanya. Sasa baadaye wakirudi mitaani sasa wanakutana na elimu nyingine ya mitaani. Ile sasa ndio inasumbua.
Ambayo ndio wanaizingatia kuliko hata ile ya shule na wazazi.
Ndio wanaizingatia kuliko ile ya shule. Lakini ingelikuwa pale baada ya shule wanaunganisha na pale pale anaenda chuo, pale pale ajira, ingekuwa vizuri. Lakini wanakuja kukamata ya mitaani.
Wewe una watoto wa kiume na wa kike?
Nao wa kike tu watatu.
Wa kike tu watatu.
Kama uko tayari wewe njoo tu mzee.
Kabla kuwa tayari, mtoto mwenzio ni wako.
Ndio.
Unadhani nini kifanyike ili kuondoa hiyo tabia ya uporaji, wizi na tabia zingine za ovyo ovyo kwenye jamii, hususan Jang'ombe hapa?
Katika jamii kwanza ni kuhamasisha. Kwanza unaangalia wale vijana wanahamasika na nani?
Aha.
Wale vijana wao wenyewe kwanza. Kwanza unamtizama yule mtoto, huyu mwanangu anahamasika na nani? Yaani ni nani zaidi akimsikia anahamasika zaidi. Kama ni msanii inabidi wale wasanii katika kuhamasisha kwao wawe wanahamasisha na hilo jambo. Ushanifahamu eh? Kama ni filamu, wale watu wa filamu wawe na hilo wanahamasisha. Iwe kama ni lifestyle, mtu asome alafu atafute kazi, awe na tabia nzuri. Ushanifahamu eh? Kama ni katika filamu zile partition zinokuwepo, familia ambazo wana act, labda kuna familia hii na hii na hii, basi iwepo familia moja iwe inasomesha ile tabia nzuri, sio familia zote ziwepo kigangsta gangsta tu hivi na wale wanaiga.
Hilo likifanyika nafikiri tutakuwa na jamii bora.
Kwa sababu wao akili zao ziko pale, akili zao wao zipo pale, kwa sababu wasanii wanachukua nafasi mbili au tatu. Ni msanii labda ni mwimbaji au ana act movie pale pale, hajijui kwa yeye ni model.
Wa vijana wanamuiga.
Hawaigi ile nyimbo, wanaiga mpaka anachovaa. Kwa hiyo pale yule anachukua nafasi kwanza kuimba, pili yeye anakuwa ni model kwa wale vijana. Kwa hiyo na yeye pale atakachokifanya na wao watafanya.
Anamwangalia role model wake.
Hivi karibuni nimesikia vijana wanataka kuanza kuvaa mabuga, lakini anaitwa jina jingine, kavaa Diamond. Yeye imekuja kwa jina jingine, lakini ni buga kwa enzi zetu sisi.
Kwa hiyo kijana sasa hivi akivaa buga anasema kama Diamond
Wamemuona na kuna jina nimelisikia, nimelisahau tu.
lingine.
Jingine si buga, lakini ile suruali lenyewe kwa lilivyotajwa buga. Sasa wale wanachukua pale. Sasa wengelikuwa na wale wanaohamasisha, wanahamasisha vile vitu vinavyotakiwa.
Waishi kwa tabia njema.
Kama kuna nyimbo za mapenzi, kama kuna nyimbo za kukataza mabaya, na kuna nyimbo vile vile watunge, waambie wale vijana, bwana unatakiwa usome, utafute kazi halali, ufanye kazi, uoe, unatakiwa uabudu, unatakiwa uishi vizuri na majirani.
Unatakiwa uabudu. Shehe wangu nakushukuru sana.
Hamna noma.
Bwana wado wakazi wa Jang'ombe, nimekutana na mkongwe hapa kidogo akizungumzia kero inayotajwa maeneo haya ya Jang'ombe ya baadhi ya vijana kutoka kwenye maeneo mengine kuja kuchafua heshima ya Jang'ombe hapa, kuporapora, kukaba na vitu vinafanana kama hivyo. Mkongwe anasema taka nyingi na saba upata mwingi msiba. Kidole siku zote kile kinaongeza tu idadi na heshima ya kukamilika kwa mkono, lakini kukosekana kwake pia kuwezi kukaleta mazira ya kutokuitwa mkono. Waungwana, salamu alaykum, salamu alaykum.
Sasa hivi yani.
Kheri kabisa. Naona kinaenda. Sawa sawa.
Wanasema ule ujanja kizamani sasa hivi.
Na bwana nije nile sikae ndio nje muogo bwana. Nje muogo wanangu hapa. Muogo we. Ah. Bwana sasa hivi kabi hivi. Mkate kidogo. Huu mkate unaitwaje mwanangu?
Za buffalo.
Buffalo hii.
Aha.
Sasa buffalo umeitia na chips na nini?
Na kuku unaona? Utamu salad.
Ndego. Sasa kama hizi ngapi?
Ame 3,000 tu.
3,000 pamoja na mkate wake.
Aha, 3.
Maskani nini inaitwaje mwanangu?
Kiroho.
Mtiro. Kwa nini mtiro?
Ndio mtoto tena, unajua?
Eti.
Sababu watu wana roho mzuri hapa.
Ndio sababu ya msingi.
Sababu ya msingi.
Sasa mimi nimepata taarifa lakini huku Jang'ombe kuna tatizo la masela kutoka maeneo mbalimbali wanakuja wanakaba huku.
Mambo ya kizamani hayo.
Jamani.
Yaani sasa hivi huku ukisahau kitu chako unaletewa, unatafuta, unarejeshewa.
Bwana Bigi, mimi naambiwa huku usiku hakukaliki.
Ah, huku hata saa 8 za usiku nakaa mbona shwari.
Au masela wenzenu nyawa wakabi, maana watu wazima ndio watu Mwarabu. Au masela wenzenu ndio wakabi bwana, watu wazima nalalamika ujue.
Hakabi mtu bana huku.
Huko akabi mtu.
Lakini wakabaji watoto wa mtaa huu au walikuwa
Ah, sio mtaa wapita njia tu.
ndio kwa kuja kukaba huku.
Aha.
Mmewashughulikiaje sasa nyinyi kama vijana?
Ah, sungusungu hapo natia mikwaju tu.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Siku mchana huko.
Bakora zinatembea.
Bakora zinatembea.
Kikubwa ambacho kilichokuwa kinasababisha kuja kukaba ni nini?
Huko vichochoro vingi.
Vichochoro vingi ama watu wana hela nyingi sana ama nini kilichokuwa kinasababisha kuja kukaba Jang'ombe huko?
Ya ng'ombe ilikuwa madawa kulevya mengi tu, sasa hivi shwari tu. Gongo, bia, bangi.
Ndio vinapatikana kwa urahisi huko.
Aha.
Kwa hiyo mtu akishakula bange lake akiinuka akikuona bonge kama wewe, kabali unayo.
Aha. Una hela. Aha. Ndo manake sana kutumia bana.
Sasa vimepungua hivyo vitu?
Havipo hivi tangu utawala Magufuli, mbona shwari tu.
Hamna gongo wala bange.
Hakuna bia wala bangi.
Maisha wewe.
Oya oya tu mwanangu.
Bwana Bigi mwenyewe amejiachia hapa kalala. Uhakika huu unaitwa kimtiroho. Na moja kati ya majina ambayo napewa hapa, mabwana na roho nzuri kweli. Namuona Mwarabu anamlisha mpaka nyau. Hii inaonyesha moja kati ya vitu ambavyo wanavitaja. Idadi ya watoto huku inaonekana kubwa sana kuliko watu wazima. Tafsiri yake nini bwana?
Tafsiri yake watu hawapendi zinaa, wanazaa na watoto wao tu, hawatoki mchepuko nje yani.
Wanazaa na wake zao. Mtu mmoja huku anaweza kuwa na watoto wangapi kwa mfano? Kima cha chini tu makadirio.
Anaweza cha chini kama 10 hivi.
10.
10.
10. Na wamelingana kama vile wapigiwa simu.
Ndio hivyo nilivyokuambia, mtu mmoja tu, wapo wote wa mtu mmoja tu.
Haiwezekani bwana.
Si hapo.
Tofauti. Huyu mwenyewe naona hafanani na yule. Unasemaje bwana? Usalama. Safi. Mno. Wewe? Njoo bwana. Unaenda? Njoo sasa hivi. Viatu umepeleka wapi?
Viatu hivi hapa. Viatu hivi hapa.
Hivyo. Hizo ndala.
Kweli raba anasema raba.
Sasa kama hivyo viatu hii inaitwaje?
Hiyo raba.
Hii raba. Unakunywa pombe gani?
Na Mombe
Unakunywa pombe gani? Unakunywa pombe gani?
kila kitu natumia kasoro sumu tu.
Kila kitu unagonga tu.
Kasoro sumu tu.
Hivyo unavyotumia sio sumu.
Ningekuwa nishakufa.
Siku nyingi kwa namna ulivyoanza kutumia hivyo vitu.
Ndio.
Wanatajwa watumiaji wa vitu kama unavyovitumia wewe hivyo vyote hivyo ambavyo polisi wakiwaona lazima ukimbie.
Ndio, ndio.
Mimi sitaki kuvitaja hapo.
Ndio, ndio.
Ila wewe unavyovitumia polisi wakitokea tu lazima ukimbie.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sijui umenifahamu eh?
Sio polisi mpaka sungu sungu.
Mbio za hatari.
Ndio, ndio, ndio.
Nyinyi mnatajwa mnawakaba watu kuja ng'ombe.
Hawa wakabaji sasa hivi hawapo.
Wameenda wapi?
Sasa hivi wakabaji wote washakufa.
Tafadhali bwana.
Kweli nakwambia. Yaani nani ulimuona kakabwa ja ng'ombe hii?
Si zamani mnatajwa siku za nyuma hapa bosi kaniambia na Bigi hapo. Kaniambia hapo ukabaji ulikuwepo sana huko.
Ukabaji ulikuwepo sana lakini sasa hivi hamna ukabaji tena.
Wanaokaba ni walevi, wavuta bangi na wagonga ngada.
Ndio.
Sitaki kuviorozesha hivi vitu ndio vile ulivyovitaja, lakini wanaogonga hivyo vitu ndio hao ambao wakiingia kitaa, baba tunakoma.
Lakini ndio, ndio, ndio. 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 Sasa hivi Sasa hivi hamna mambo hayo sasa.
Mnapata wapi hela ya kugonga?
Hela kugonga mbinu zake tu mtu.
Alisaidia misi una mke?
Mie nilikuwa na mke lakini sasa hivi nishaacha.
Nipe historia ya kuachana na mkeo.
Historia ngada tu, hakuna nyingine.
Basi sasa si ndio watoto wanaambiana kwamba ukigonga ngada ndio chuma chikali moto?
Basi. Hamna dharau, nakuwa dharau.
Ah, yani mke anakudharau.
Dharau. Sasa hivi kawa mteja sijui na nini na nini hivi.
Anaona au kavu. Kwa hiyo ulikuwa smart kabisa.
Kila siku anataka talaka. Alikuwa smart mbona? Mie alikuwa na tena nimepanga sasa.
Ukaoa mke wako na watoto.
Soka nimekaa nyumbani au kwao, nimepanga sasa. Na maisha yanaenda fresh. Na bati nalo Vespa jipya nalo.
Ikawaje sasa?
Kauza kila kitu, ngada semi uongo. Kauza kila kitu. Mpaka mke ndo kaacha.
Umeacha mke, umeuza Vespa, umeuza vitu vya ndani.
Nimeuza Vespa. Vitu vya ndani nimempa yeye, sijauza vitu vya ndani. Nimeuza Vespa yangu tu alionikuta nayo. Nimeuza pesa nkalia ngada, kumaliza sasa hivi sina kitu. Ndo kama hivyo.
Na bado unagonga ngada.
Mtoto nagonga gada, niseme uongo, kusema uongo dhambi.
Uliingiaje kwenye ngada?
Baba.
Ah, nipo kweli.
Mtihani kama mtihani mwingine. Ni mtihani ambao ulinikuta.
Ah. Wewe ngada ujue uwekee kwenye drip. Au sio bwana? Kama vile uko hospitali umeweka kwenye drip nini chali umeamka ukajikuta ushawekewa ngada. Au sio bwana?
Ndio ndio.
Ngada lazima kama hivi mwanangu hapa.
Una kile yako timamu unapewa, ndio.
Mwarabu hapa kanipa mkate unaitwa nini boflo.
Ndio, ndio.
Umeona? Na mimi nimeshobokea nini nimegonga huko.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama boflo ya Mwarabu ina ngada ina mimi shoboshobo zangu ujue nishakula ngada.
Ndio. Ushakula.
Wewe historia yako ilikuwaje mpaka siku ya kwanza ukachukua tense?
Ngada ile hivyo, ndio. Da, historia yangu mie siku ya kwanza bwana, sababu mie wife wangu alikuwa na mimba bwana. Ile tafrani tafrani zake ile kuniwekea kelele kila kati ile anataka hichi, anataka hichi, anataka hichi. Tuligombana sana, tatizo dogo sana. Yaani fahamu, ndo nikatoka na hasira zangu zangu maskani. Lofi pale kakuta wateja usiku amekaa kibao, na mimi nimetoka kwangu na tafrani za mke wangu
Unatafuta bangi.
kaenda kutafuta bangi, lakini wapushe wote walikuwa washalala. Itabidi nipate unga.
Na ulikuwa unajua unajua.
Na hela ninayo, sema unga nilikuwa siupendi, tafuta na mke wangu, itabidi nifanye nini? Nikasema hata kama ni sumu hii leo tafanya nini? Tavuta. Ndo mara yangu ya mwanzo.
Baada ya kuvuta maisha yakaanza kubadilika. Wewe kuanza kujitambua kwamba sasa mimi nauza Vespa hii ujue ya ngada, au ulikuwa unaona wewe?
Hiyo kuuza Vespa ishafika mwezi mzima tena. Ngada ishanikolea kwa sababu siku ya mwanzo nilipovuta nilikaa, siku ya pili nilipoamka nikaona kama mwili umebwa kama na magongo hivi, yani ile nimechoka, nitafurahi, nikajiuliza kitu gani mimi nilichofanya, hakuna kingine chochote baada ya ngada.
Umechoka.
Tabii mshikaji kanishauri, ananiambia mwili kama unataka kukaa sawa kairejea tena ile ile uivute.
Unamkumbuka mshikaji?
Mshikaji namkumbuka.
Yupo hai?
Mshikaji yupo hai fresh.
Anagonga mpaka leo?
Anagonga mpaka kesho.
Ukaenda ukagonga tena.
Nikagonga tena. Na kweli nikakaa sawa. Nikaachana na siku ya pili ndo vile vile, kaamka na kuliko vile.
Ukaona.
Itabidi bila kuambiwa, itabidi nikaenda kuitafuta. Ndo kama hivyo nikagonga.
Ukagonga. Sasa nini kilitokea sasa? Ugomvi gani mwingine mpya ulitokea kati ya wewe na mke? Maana mwanzo alikuletea tafrani, ukaenda kugonga ngada.
Katika mimi na
Sasa ushagonga ngada. Je, ilikuwa suluhisho la wewe kuendelea na mkeo?
Sio suluhisho. Sio suluhisho.
Ikawa zahama zaidi tena.
Tena na kupanda juu hasani mpaka kwa wazazi wake kwenda kuambia bana, mume wangu mpaka sasa hivi kuna kaza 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 kaza. Ndio hivyo.
Kwa hiyo ukaandika talaka.
Kaikuwa kikao. Kikao nikasomeshwa na wazazi wake, wazazi wangu nini leta fulani. Kati ya huku nikatokezea huku nikasema chana. Kama ni mke hayuko peke yake nikamwacha. Ndio kama hivyo.
Umefanyaje kidole chako cha mwisho cha mkono wa kushoto?
Rungu hili. Sema ukweli, rungu hili.
Nani akupiga?
Mshikaji tu.
Kisa?
Ndo kama hivyo babu babe tu mmekaa sina habari, nimekamata nguzo kama hivi, kumbe mshikaji yuko anashalewa. Mimi sina habari naongea na mtu. Kaja kalipiga kidole kimechanika hichi. Mpaka leo hakijajua.
Jeraha gani ambayo unalikumbuka limetokana na ngada kwenye mwili wako?
Jeraha? Jeraha la kupigwa la wizi au
Kupigwa, hiyo wizi, hiyo umekorofishana, mnagombania tensi, umevuta sana, umenyonyea, umebabua unga wa watu, yani jeraha lolote lile.
Jeraha la kupigwa la
Hatuibiwi nguo, hatuibiwi chochote. Ubaya ubaya huku tunalala kwa raha zetu.
Wanawake wa Jang'ombe wingi waongaji. Wanatuonga. Umeelewa? Wingi waongaji. Tumeshaonga sisi wanaume mpaka tumechoka. Sasa hivi wanatuonga kwa sababu wingi wao. Shanifahamu ni wafanyabiashara kama umama. Anauza supu pale.
Anauza?
Akishauza supu, anauza supu pale chango matumbo yale ya kuku, miguu, ukenda una kitu anakuonga.
Kweli bi mkubwa?
Muongo huyo, haongwi na mtu.
Ushanionga mara ngapi?
Yeye ndo analetea.
Mara ngapi ushanionga?
Mswahili